Usitegemee sana sifa za watu, tegemea kanuni. Don't build your life on the praises from men. Build your life on the principles. Jenga maisha yako kwenye kanuni. Sifa zitapotea. Maandiko yanasema ikiwako sifa itaisha, lakini upendo ndio unaodumu wakati wote. Sifa za watu ni za kipindi kidogo tu, lakini kanuni zitakutunza muda wote. Kwenye Zaburi 118 mstari wa 8 asema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kutegemea sifa za wanadamu. Jenga maisha yako kwenye msingi wa kanuni za Mungu. Jenga maisha yako kwenye kanuni ya maombi. Chochote unachokitaka kiombe. Chochote unachokitaka kiombe. Jenga maisha yako kwenye bidii. Fanya kazi kwa bidii. Usitegemee vya bure bure. Jenga maisha yako kwenye kanuni ya kazi. That is the principles of build our lives. Maisha yetu tumejenga kwenye misingi hiyo. Na hiki ndicho kinachofanya wachache waonekane wana nguvu. Kanuni, my friend. Kanuni. Jenga maisha kwenye kanuni. Wewe maisha yako na kanuni gani? Usitegemee tu vya kupewa. Umepewa kwa kanuni ipi? Umelishwa kwa kanuni ipi, dada? Usijenge maisha kwenye mambo tu yasiyoeleweka. Umepata mchumba kwa kanuni ipi? Unatumia kanuni gani, dada, kutunza uchumba? Kanuni gani? Kwa nini unalialia kwenye kila mahusiano? Kwa sababu you don't ujali kanuni. Ujali kanuni. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 13:13, anasema atakayelidharau neno ataharibiwa. Anasema kila adharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa nini? Thawabu. Amri ni kanuni. Maisha out of principles hayana mwelekeo. Jenga maisha yako kwenye kanuni. Usijenge kwenye sifa za watu. Usifanye vitu ili upate sifa. Sawa? Mwambie jirani, usifanye vitu ili upate sifa. Fanya vitu kwa sababu una kanuni unatumia. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vitu ili usifiwe. Fanya vitu kwa sababu kuna kanuni unaifanya.